Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kukamilika uliofanyika Novemba 27 mwaka huu nchi nzima, hatimaye mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amekutana na wenyeviti wote waliochaguliwa kutoka halmashauri mbili ikiwemo halmashauri ya mji Geita na wilaya, huku akitoa maagizo kwenda kushirikiana na watendaji wa serikali na si kuibua migogoro. Agizo hilo amelitoa leo katika kikao kilichofanyika katika ukumbi wa EPZ mjini Geita, ambapo amewaagiza kwenda kushirikiana na watendaji wa mitaa na kata katika ukusanyaji wa mapato pamoja na kusoma mapato na matumizi kwa wananchi kila baada ya miezi mitatu.
Tuachane na tabia za kujigeuza miungu watu. Usipozingatia muda, utajigeuza kuwa mungu mtu. Utawaambia wananchi kule chini, wananchi, kesho tutakuwa tuna mkutano saa 6 kamili. Wananchi wanakaa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ndio mwenyekiti anaingia hapa. Kwa nini amechelewa? Sababu ni nyepesi tu, yeye ndio mwenyekiti. Hapana, hapana. Nendeni mkajipambanue kwa kulinda muda wa watu. Watu hao wana shughuli zao za kufanya, kama ambavyo leo hii mkuu wa wilaya amewaita wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, mna majukumu yenu ya kufanya ya kiuchumi, si ndio? Kila muda unaopotea maana yake umefanya nini? Umepoteza muda wa uzalishaji. Lazima tuheshimu muda wenu, na nataka pia na ninyi mwende mkaheshimu muda wa wananchi na viongozi wenzenu. Mahusiano na viongozi wenzako ulionao pale ofisini na viongozi wa juu yako. Kiongozi mwenzako uliye naye pale ofisini, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kijiji, nendeni mkashirikiane, nendeni mkashikamane. Hatutegemei kuona migogoro sasa ya wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wao. Hatutegemei sentensi za kwamba mtendaji huyu simuhitaji, atoke. Humuhitaji mtendaji. Wewe una uhakika gani kama yeye anakuhitaji? Wote tunafanya nini? Tunahitajiana, wote tunategemeana. Nendeni mkashikamane, kaimarisheni mahusiano. Watumishi wa serikali tulio nao ni wachache. Wenye viti wangapi wamekuta ofisini hakuna watendaji wa vijiji wala wa mitaa? Wanyoshe mikono. Yaani hawapo. Mmeona? Hao ni wenzetu ambao hawana. Serikali inaendelea kuajiri kwa kadri vibali vinavyopatikana na bajeti ya serikali inaporuhusu. Nendeni mkaimarishe mahusiano na watendaji wenu wa mitaa. Unaweza kukuta kuna mwingine ni mwenyekiti aliyerudi. Sasa alikuwa na jambo lake na mtendaji. Baada ya kuapishwa sasa nimerudi. Alipotoka tu hapa ameingia tu, mtendaji wa kijiji njoo, mtendaji wa mtaa nimerudi, mimi ndo mwenyekiti. Mkienda hivyo migogoro itakuwa ni sehemu ya maisha yenu, maendeleo hayatapatikana. Hebu mkashikamane. M inasimama kwa niaba ya mapato ya serikali. Mapato ya serikali. Mapato ya serikali ni pamoja na mapato kuanzia kwenye ngazi za vijiji. Yamekuwepo malalamiko ya baadhi ya wananchi wakilalamika kwamba vijiji vyao na mitaa yao inakusanya mapato mengi, lakini hawasomewi taarifa za mapato na matumizi, na migogoro imekuwa mingi kwenye maeneo yenu. Naomba nisisitize, kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa, serikali ya kijiji na kitongoji, nendeni mkasaidiane na viongozi wenzenu kwenye makusanyo ya mapato ya serikali. Na mkisha yakusanya mapato hayo ya serikali, nendeni mkadhibiti matumizi ya fedha hizo za umma. Kila pesa ulio nayo kwenye eneo lako ni pesa ya wananchi, ni pesa ya umma.
Leo hii naona nimewaleteeni wajumbe wa kamati ya usalama hapa makusudi wapate nafasi ya kusema maeneo yao, na moja ya mtu ambaye amezungumza hapa ni kamanda wetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambaye moja ya wajibu wake ni kwenda kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya serikali. Kila mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mtaa, nenda kwenye eneo lako ukajiulize una mapato ya aina gani kwenye eneo lako. Kusanyeni mapato hayo kwa ufanisi. Watendaji wenu wa mitaa na vijiji wanazo mashine maalum za kukusanyia mapato zinaitwa POS. Katumieni mifumo ya kielektroniki kukusanya mapato. Mkikusanya, wekeni fedha kwenye akaunti za vijiji na mitaa, na baada ya hapo zitumieni kwa mujibu wa mwongozo. Na mwisho, nendeni mkatoe taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi.
Sasa wale ambao mtaenda kinyume, nataka niwahakikishie tu chama hakiwezi kuwatazama, lazima tutawashauri, lakini tukiona haushauriki tutakunyofoa ili usiwaambukize na wengine matatizo yako. Sasa hapa hatuwatishi, tunawaambia ukweli, kwa sababu dhamana ulionayo inatokana na chama chetu. Si uligongewa muhuri wa katibu wa chama? Ndo dhamana hiyo. Sasa shida kubwa iliyopo, nyinyi ni tofauti na wakubwa tulionao hapa juu. Hawa ni wateule wa Mheshimiwa Rais, wako hapa kuja kumwakilisha na kufanya majukumu ya kwenye wilaya yetu. Ninyi bahati mbaya mlionayo, mmedhaminiwa na chama chetu. Kwa hiyo mkienda kinyume, sisi kumwambia mkuu wa wilaya kwa kweli tuvumilie huyu tunamchomoa tukuletee mwingine, ni jambo la kawaida kama tutaona hautusaidii. Kwa hiyo moja ya maelekezo yetu pamoja na maelekezo ambayo mtayapata, hakikisheni kwenye utumishi wenu mnafanya kazi kwa maslahi ya chama chetu, kwa maslahi ya serikali yetu na kwa maslahi ya wananchi ambao sasa huko mnakoenda kufanya kazi ni wananchi wa vyama vyote. Kuna watu mlikuwa mnagombana nao huko kwenye kampeni, mambo ya kampeni yameshaisha. Wewe ni mwenyekiti wa mtaa wa watu wote, wenye vyama, wasiokuwa na vyama. Tunatarajia kwenye utumishi wako hautakuwa na ubaguzi wa namna yoyote ile. Tunaelewana wenye viti? Tunaelewana? Nendeni mkasome mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu. Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama chama tumejipanga. Leo mmekuja huku serikalini, tunawaita kule kwenye kijani. Na tukiwaita mtakuja mmevaa kijani kule. Si ni nyumbani kwenu? Kule ndipo tutawaambia tumejipanga kuwawekea utaratibu wa kila baada ya miezi mitatu. Mtoe taarifa kwenye ofisi zenu za matawi za chama na kata, usomaji wenu wa mapato na matumizi kwa mujibu wa sheria. Na hili tutawasimamia. Kwa sababu msipofanya hivyo wananchi wanalalamika. Wananchi wakilalamika wanakichukia chama kwa sababu ya uzembe wako, na sisi hatuko tayari kwa kweli. Simamieni shughuli za maendeleo na muwe kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bahati mbaya tulionayo kwa baadhi ya wenyeviti, unakuta kuna mradi unatekelezwa kwenye mtaa kwenye kijiji, alafu mwenyekiti wa kijiji hajui. Sasa asipojua tafasiri yake hata wananchi hawajui, kwa sababu yeye ndo anatakiwa waambie kwenye mkutano mkuu wa kijiji, tumeletewa fedha hizi, tunatekeleza hiki, chenye thamani hiki, wananchi wanakuwa wanajua. Mkifanya vizuri nyinyi kwenye muda huu uliobakia kwenda mwaka kesho, mtaturahisishia kazi sana ya kuwanadi madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Ninyi mkifanya vizuri.